Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete yupo katika ziara ya kikazi mjini Geneva nchini Uswisi, ambako akiwa mwenyekiti wa jopo la kimataifa linalopendekeza jinsi dunia inavyoweza kukabiliana na majanga yajayo ya magonjwa ya milipuko, anaendesha vikao vya jopo hilo lililoundwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ban Ki-moon. Julai 15 mwaka 2015, Rais Kikwete ameongoza vikao vya jopo hilo ambalo kazi yake imeungwa mkono na nchi 21 ambazo zilichangia mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Miongoni mwa mikutano ambayo Rais Kikwete ameiongoza katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN mjini Geneva ni pamoja na yeye na wanajopo wenzake kutoa maelezo kuhusu maendeleo ya kazi yao kwa nchi ambazo zilichangia mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola katika nchi za Guinea, Liberia na Sierra Leone. Nchi hizo ambazo zimeonyesha kuunga mkono kazi ya jopo hili katika mkutano huu ni Venezuela, Umoja wa Ulaya, Uholanzi, Finland, Shirikisho la Russia, Norway na China. Nchi nyingine ni Ubelgiji, India, Ujerumani, Marekani, Uswizi, Canada, Brazil, Denmark, Uingereza, Israel, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, Umoja wa Afrika, Benki ya Dunia, Jamhuri ya Korea na Japan.
Well, we are the highly funded.
Pamoja na kwamba wajibu mkuu wa jopo hili sio kuchunguza ugonjwa wa Ebola na madhara yake, bado ugonjwa huo ni msingi mkuu wa kazi ya jopo hilo ambalo wajibu wake ni kutumia uzoefu wa Ebola kutoa mapendekezo ya jinsi dunia inavyoweza kukabiliana na majanga ya magonjwa ya milipuko katika siku zijazo. Ugonjwa wa Ebola ambao ulilipuka katika nchi tatu za Afrika Magharibi mwishoni mwa mwaka 2013 mpaka sasa umeua watu 11,000 katika nchi hizo na kusababisha mshtuko mkubwa duniani. Hiyo ilikuwa mara 24 kwa ugonjwa huo kulipuka barani Afrika tokea ulipolipuka kwa mara ya kwanza mwaka 1976, miaka 40 iliyopita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wakati huo ikiitwa Zaire. Hata hivyo, katika milipuko ya kwanza 23, ugonjwa huo uliua watu wachache zaidi kuliko mlipuko wa 24. Jopo hilo limeambiwa kuwa tofauti na matarajio ya dunia kuwa ugonjwa huo ulikuwa unamalizika katika nchi hizo, hasa Liberia, umeanza kupata kasi tena na nchi hizo tatu zinakisiwa kuwa na wagonjwa karibu 70. Jopo hilo lenye wajumbe sita liliteuliwa mwezi Aprili mwaka huu 2015 na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ban Ki-moon na kufanya vikao vyake vya mwanzo Mei mwaka huu katika makao makuu ya UN mjini New York, Marekani. Mbali na kukutana na nchi zilizochangia mapambano dhidi ya Ebola, Rais Kikwete na jopo lake amepata nafasi ya kumsikiliza aliyekuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO katika kanda ya Afrika wakati ugonjwa huo ulipolipuka, Dr. Luis Gomes Sambo wa Angola, ambaye amewaeleza wajumbe historia ya ofisi ya kanda hiyo iliyoko mjini Brazzaville, Jamhuri ya Kongo, katika kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, wajumbe wa jopo hilo wamemsikiliza mkurugenzi mpya wa kanda Dr. Matshidiso Rebecca Moeti ambaye amezungumza kwa njia ya mkutano mtandao, yani teleconference, kutoka mjini Brazzaville. Dr. Moeti alianza kazi yake Januari mosi mwaka 2015. Vilevile wajumbe wa jopo hili wamesikiliza jitihada za Jamhuri ya Rwanda kukabiliana na magonjwa ya milipuko kupitia waziri wa afya wa nchi hiyo Agnes Binagwaho, ambaye naye amezungumza kwa njia ya mkutano mtandao kutoka Kigali, Rwanda. Nje ya vikao hivyo, Rais Kikwete amekutana na kufanya mazungumzo na Katibu Mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Kofi Annan. Katika mkutano huo kwenye hoteli ya Intercontinental, viongozi hao wawili wamezungumzia masuala mbalimbali ya kimataifa ikiwemo hali ya Burundi. Rais pia amekutana na kufanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa kituo cha South Center ambacho kina makao yake mjini Geneva, Dr. Martin Koch. Kituo hicho kilianzishwa chini ya uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa nia ya utekelezaji wa ripoti ya kamisheni ya nchi zinazoendelea, yani South South Commission, ambayo iliongozwa na Mwalimu.
Kuja Foji kupeleka watu.